Ng'ombe walionenepa na waliokonda, ya kuelewa tafasiri ya ile ndoto. Kazi ya Nabii Yusufu ilikuwa ni kuifasiri ile ndoto katika mambo yanayokuja, kwa sababu Mungu wetu kabla jambo halijatokea lazima kwanza aseme na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka kuelewe jambo hili, nataka kuelewe jambo hili. Kwa yale niliyoyaona, usipuuzie maombi, usipuuzie maombi, usipuuzie yale ninayoyasema. Nataka tuelewe jambo. Mfalme akapanga kwamba nitakwenda nivizie mahali, lakini mtu wa Mungu akasema nijihadhari na sehemu fulani. Ndio maana nikasema kumsikiliza mtu wa Mungu ni kwa ajili ya usalama wako. Usiponisikiliza hatari itakupata. Sasa na mimi siseme kama Paulo, wanaume mlipaswa mnisikie mimi. Sitaki niseme hiyo statement. Bwana, wangapi nataka hiyo hiyo ya kweli? Kwenye hii sura ya 6, mmoja wa watumishi wake akasema, la bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unayoyanena katika chumba chako cha kulala. Nabii kazi yake huwa ni kuonyeshwa hatari zinazokuja na baraka pia zinazokuja, lakini sana sana ni ile hatari. Haleluya. Mfalme akatuma majeshi, wakaenda kumzunguka mtu wa Mungu, wakakesha. Asubuhi mtumishi wake anatoka nje, anakuta kumezingirwa, anasema ole wangu, maana sasa tumeisha. Akasema wale sikusumbue. Anasema maneno haya,